Jana wakati Simba ikiwakabili wenyeji wao KMC katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora na kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, kuna matukio mbalimbali ya kuhamaki ambayo kamera zilikuwa zimemnasa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco, ikiwemo tukio hili hapa la kumzuia beki Pascal Wawa kutoingia uwanjani kuendelea na mtanange huo kati ya Simba na KMC. Jambo hili limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wengi sana kulizungumzia katika nyakati tofauti, na wengine pengine kutoa mtazamo tofauti na vile kocha ambavyo yeye alikuwa amefikiria. Kutokana na uwepo wa lawama nyingi sana kwa nini kocha alifanya kitendo kama kile, licha tu ya kuhamaki kumsukuma Pascal Wawa, lakini pia kuna tukio hili la kurusha viti na kukasirika kweli kweli, kuonesha kama kuna jambo vile halikuwa sawa siku ya jana kwenye mechi hiyo kati ya Simba na KMC. Lakini hapa kocha msaidizi wa Simba Hitimana Thierry anazungumzia kuhusiana na hilo jambo, alafu mara baada ya hapo tutamsikia kocha wa Simba naye akizungumzia kwa nini aliamua kufanya vile.
Hapana, haikuwa kutokuelewana, ila labda ilikuwa ni mabadiliko ambayo mwalimu alielekeza referee kusema kama afanye mabadiliko wachezaji mbili kwa muda mmoja. Sasa akafanya umoja na tulikuwa tunabaki na nani ya change moja, na ndio maana ikakuwa kama mwalimu kama ikawa kama anakasirika, lakini hivyo ni vitu vya kawaida, ni kutokuelewana tu kati ya mwalimu kidogo na refa, lakini sio kitu kikubwa sana. Tulikuwa na siku nyingi wachezaji wanaumwa, tulikuwa tunajiuliza mengi kama wataweza kucheza. Kwa hiyo kocha alikuwa alipana alielekeza kama tulikuwa na game plan kwa kocha alielekeza kama inabidi matokeo tujitahidi tupande tuyapate kipindi cha kwanza. Na kweli Mwenyezi Mungu alitubariki, dakika 25 tulikuwa tulisha set pieces tukapata hayo matokeo.
Sawa, huyu ni kocha msaidizi wa Simba Thierry Hitimana ambaye yeye amezungumzia kwa ujumla kuhusiana na sababu za kutoelewana kama kulikuwa na hitilafu kidogo kwa upande wa wachezaji wa akiba. Lakini kocha mkuu Pablo Franco naye pia amezungumzia kuhusiana na hali hiyo, na huyu hapa tumsikie wakati akizungumzia.
Oh, first of all, it wasn't an incident. It was just a reaction, a strong reaction. But what I have to say is that for me, it doesn't make any sense that a coach needs to clarify these things. First of all, I think journalism is a serious profession and you have to talk based on the truth and on real things and not based on speculation. And in this situation, what happened is that we asked for a double substitution. There were two players ready. The fourth referee had the two substitutions to be made at the same time because, as you know, there are only three windows to change in a game for five players. We already used the first window. We were going to use the second one with two players to leave the third window left for the end of the game. And suddenly, I don't know why, the fourth referee and the referee are allowing just one player to go inside and not the second one. So we are losing one window. In this case, the game was over and we were leading with a huge difference. But if that happens in some other game, the mistake is really huge, and maybe the game of this mistake, it's really bad for the interests of our team. So that's why I became very angry, and I think this is that I never saw in my life in a football stadium. But even then, we went again for the same substitution, the previous one, adding one more player because we only had one window left and we needed to change two players. And then again, I don't know why, when the second player is going to be changed, then there's a mistake and the player who is supposed to be substituted is not the one that is on the board of the fourth referee. So you can imagine to feel twice the same situation in a game when we are talking about professional football. And as a coach, when you are really, really excited about the game,
Umemsikia kocha amesema hakuwa na lengo baya la kwamba kutohitaji wachezaji wengine wacheze, lakini pia akitupia lawama vyombo vya habari kunasa matukio kama yale na kuyasambaza pia kwenye mitandao ya kijamii. Amezungumza mengi ambayo yanahusiana na uhusiano mzuri na wachezaji wake, isipokuwa alichokuwa anahitaji siku ya jana ni matokeo. Kwa hiyo kilichotokea watu wasihusianishe na ugomvi wala kitu kingine tofauti, isipokuwa ni sehemu ya mchezo na maamuzi ya kwamba Simba ilikuwa inahitaji ushindi. Ni maneno yake kocha Pablo Franco ambaye ameyazungumza kutokana na kile ambacho jana kimeendelea. Mimi nimekuletea kupitia Kala TV, na haya yote ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia michezo na burudani utakuwa unayapata hapa moja kwa moja. Kama haujasubscribe Kala TV, basi bofya kitufe cha subscribe kisha turn on notification ili usipitwe na chochote. Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupitana zote.